Yesu asifiwe.
Wale wote wanahusika na huduma za kiroho,
Leo tulikuwa tuna kazi ya
All of us.
sisi wote.
uzinduzi wa Scripture Union
But he says,
Lakini anasema
Kanda ya Ziwa, ambayo kazi hii imefanywa kupitia kanisa la KKKT
these biblical leaders
viongozi hawa wa kibibilia
Imani Mwanza.
is not just for pastors and churches,
Lengo letu kubwa lilikuwa kuweka wakifu kamati ambayo imeteuliwa na katibu mkuu wa Scripture Union Tanzania.
sio kwa ajili ya wachungaji tu na makanisa,
but anyone who provide oversight
Sisi tulikuwa leo tunazindua. Pia tulikuwa tuna ugeni mkubwa sana ambao coordinator wetu wa Afrika ambaye anatokea Burundi alikuwa hapa
lakini kila mtu aliyepewa wajibu wa kuongoza wengine,
influencing others,
pamoja na kaimu katibu mkuu kutoka Dar es Salaam pamoja
akiwashawishi wengine,
whether in politics,
na katibu kutoka Arusha.
iwe ni katika siasa,
Kwa ugeni umefanyika na leo ndio
whether in education,
iwe ni katika elimu,
tumeukamilisha. Pia tunaendelea na semina itaendelea kufanyika
whether in business,
iwe ni katika biashara,
kesho Jumapili.
whether in families,
Jumamosi tutakuwa na wachungaji wote na
iwe ni katika
needs to connect
Jumapili tutakuwa tuna walimu wa Sunday School, na leo pia tulikuwa tuna maaskofu wote wa jiji la Mwanza.
kila mmoja anahitaji uongozi ulio sahihi.
Kwa hiyo tunahamasisha sana mambo matatu.
Fathers are leaders also.
Tunahamasisha eneo la watoto kwamba
Wakina mama ninyi ni viongozi pia.
My wife tried to lead our children and sometimes better than I do.
watoto ni vyema ukawalea katika njia ipasayo ili baadaye wasiache waje watakapokuwa watu wazima.
Mara nyingi sana mke wangu anaongoza watoto wetu kuliko hata mimi ninavyofanya.
Tunahamasisha sana upande wa vijana kwamba vijana ni taifa la kesho, tuwafundishe walelewe katika wokovu ili baadaye wawe na faida.
There are things she tells my children and I thought she says beautiful than
Na nyingine tunahamasisha familia.
Mara nyingine namuona anaelekeza watoto wetu vizuri kiasi ambacho mimi wala sijui.
Familia ikiwa mbovu tutarajie kupata watoto waovu. Kwa hiyo tunahamasisha upande wa familia kuwa
She's a leader
Yeye ni kiongozi mkamilifu.
na mtazamo wa kimungu.
We are all leaders.
Sisi wote ni viongozi,
Hasa tuna masomo ya maadili ambayo tumekuwa tukifundisha mashuleni, makanisani, pia na kwenye vituo vya watoto.
lakini tuwe viongozi mzuri, tunahitaji kujifunza.
So the
Tunaomba Watanzania wote na ndugu wote tuungane na sisi Scripture Tanzania kwa ajili ya kuwa na Tanzania yenye maadili mema.
Baadaye anazungumza habari ya
and the next chapter we speak about.
Mungu awabariki.
Maneno yanayosema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru sana, umetupa wakati huu mzuri tukae pamoja tutafakari neno lako. Sisi hatuna cha kusema, ila wewe unayo maneno yako ya uzima ya kusema na watoto wako. Tunapoanza semina hii, tunakualika wewe useme nasi kupitia vinywa vya watumishi wako ambao umewaandaa, uwape ujumbe unaowafaa kusanyiko hili, na Mungu ukapate kujitukuza. Hata tunapofungua semina hii, tunaomba useme nasi kifupi, maana sisi tuko tayari kusikia neno lako na kuliamini. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Wapendwa, misioni hii ambayo Yesu anatutuma ni ya mtu mmoja anapomwamini, ya kundi la watu, ya kanisa, ya dayosisi, pengine ya kanisa zima ulimwenguni. Huu ndio wito ambao tumepewa kuwafikia watu. Lakini pengine si kanisa tu, kuna vyama vya misioni nao wamejipanga wakasema, si tuanzishe chama cha misioni, nao wanatuma wamishonari wanapeleka. Na kwa miaka mingi iliyopita sisi ndio wapokea wamishonari tu. Sisi hatujaweza kutuma wamishonari kama weusi. Sasa nina chama ninafanya nacho mimi kazi ya misioni hapa, wao title yao inasema from everywhere to everywhere. Walituletea missionary kutoka Liberia na mwingine kutoka Nigeria. Sasa wakaomba na sisi tupeleke missionary Sudan kama diocese. Mimi nikatangaza kwa wachungaji wangu, wakajitokeza, lakini nikaogopa hali ya Sudan. Nikasema jamani, kwa hiyo kwa Sudani huko vipi? Kwa hiyo roho hii ya misioni ya mtu kwa mtu ya chama cha misioni ni muhimu sana katika kanisa hili, na ili kanisa liendelee kuwepo na likue, lazima kutia moyo roho ya misioni. Nakumbuka kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuta mtu anahubiri Injili, Tumemkuta mtu akihubiri Injili, tumemwambia achana na hiyo biashara. Nafikiri walimwambia hiyo ni ya kwetu. Yesu akawaambia ndiyo inavyotakiwa kutengeneza. Ni rahisi kufikiri kama hujawa mchungaji, kama hujawa askofu, wewe hujawa mwinjilisti, wewe hujawa mpeleka injili. Ni rahisi sana. Lakini makanisa mengi kama nilivyowashuhudia, hata dayosisi ya KKKT imeanzishwa na watu waliokuja kwa shughuli zao, kwa biashara zao, waajiriwa wa serikali, wakaanza kusali, ndipo wanaenda Moshi kwa Stefano Moshi, mkuu wa kanisa wa kwanza, ndipo wanaenda wanamwambia utuletee mchungaji huku sisi. Lakini Wakristo wa leo Beti watatu. Asante. Sasa sisi ambao hatupo huku, nitawaita, lakini nitaomba mmoja atasoma Matendo 20:28. Sisi ndani anyoshe tu mkono. 20:28. Atakayesoma kitu. Amen. Wapendwa katika Bwana, mmechaguliwa na wenzenu ili kushika wajibu wa uongozi katika kanda hii kwa Scripture Union. Ninaomba sasa msikilize maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu. Niombe sasa niliowaita mfike hapa mbele msome, mwasomee maneno hayo ili wayasikie. Naomba uje huku unasoma hapa kwenye mic hapa. Mje msomee hapa. Mje msomee hapa. Wale mnaowasomea kila mmoja tuyasikilize maneno haya kwa ajili ya kazi yetu. Karibu.
Nitasoma Matendo sura 20 mstari 28. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote mnalo, ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, Apate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Mwingine Vika tusomee.
Tunakwenda kusoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 13. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yalifunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Matendo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu.
Asante kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri, hakuna anayesahaulika. Msijihurumie, utahitajika wakati unaofaa na usiofaa. Kwa hiyo Mungu awasaidie, Mungu awabariki sana, mpate kuyazingatia maneno haya maishani mwenu. Wajibu wenu ndio huo. Aliyepewa kusoma wajibu, Mchungaji Oforo, karibu ueleze, hata kama wewe haukuandikwa ueleze.
Wa somo watakaporudi nitasema ule wajibu watausikia vizuri.
Asante sana. Je, mnakubali kupokea wajibu huo wa kuhudumia Scripture Union na mtaueleza kwa jirani kwa msaada wa Mungu? Kama ni hivyo, naomba mjibu ndivyo, Mungu atusaidie. Niwaulize ninyi sasa kwa niaba ya wana Scripture Union, ninyi mlio wachagua wenzenu hawa kuwa viongozi wenu, mpo tayari kuwatii na kushirikiana nao katika wajibu huu? Kama ni hivyo, naomba mjibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Naomba tupige magoti. Tunaingiza kazini katika wajibu huu. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu huu. Ninakuingiza katika wajibu huu na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wa kuwa kiongozi katika Scripture Union. Ninakuingiza katika wajibu huu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wako Scripture Union. Ninakuingiza katika wajibu na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu huu wa kuwa kiongozi. Ninakuingiza kazini kwa jina la Baba. Amen. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wa kuwa kiongozi katika Scripture. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu Scripture Union. Na ninakuingiza katika wajibu. Amen. Mungu akujalie uwezo kiongozi katika Scripture Union. Ninakuingiza kazini katika wajibu huu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana. Amen.
Katika kutimiza wajibu wa kuwa kiongozi katika Scripture Union. Katika wajibu huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wa kuwa kiongozi katika Scripture Union. Ninakuingiza kazini kwa jina la Mungu na la Roho Mtakatifu. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza uongozi katika Scripture Union. Amina. Kuingiza kazini kwa jina la Mungu Baba na la Amen. Mungu akujalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu huu. Ninakuingiza katika wajibu huu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutujalia kutupa viongozi hawa katika Scripture Union. Tunakuomba, tunakusihi wajalie busara katika uongozi wao ili watende yote kwa unyenyekevu. Uzibariki nyumba zao, nuru yao ipate kuangaza wote wanaowazunguka. Utusikie kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Naomba mpokee baraka. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simame. Wageukie Wakristo. Wapendwa, tuwapokee kwa masifu matatu. Asante sana. Basi nendeni mkatumikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mitaala ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufundishia watoto Sunday School. Hii mitaala ina masomo matatu: uaminifu, ukweli na msamaha. Tumegundua kwamba watoto wengi wamefanyiwa vitu vingi na wazazi, wana chuki, hawajasamehe. Pia watoto wengi wamekuwa ni waongo kweli kweli, hawajafundishwa ukweli. Alafu tumegundua pia watoto wengi wamekuwa na tabia chafu, hawajafundishwa usafi. Kwa haya masomo mwaka mmoja moja. Hapa kuna mitihani. Hii hapa ni daftari la kufundishia,